Ya kwamba Mheshimiwa Francis Atwoli, Mheshimiwa Masika Wetangula na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na Musalia Mudavadi wakikaa kwa matanga ya mtu wanadanganyana ya kwamba kuna siku Muluhya atakuwa president 2032, ati wako na kura milioni 10. Wajinga nyinyi. Kama kuna wasaliti hii Kenya, Mudavadi, Wetangula, Atwoli. Afadhali Samia gavana wa Nairobi kwa sababu hajasaliti mtu. Tuliwabeba hao 207. Musalia Mudavadi alijaliwa kupewa nafasi ya waziri local government. Huyu jamaa aliuza hadi makaburi. Je, akikuwa rais atauza hadi nini? Sasa atauza kila kitu hapa Kenya. Wetangula the same same hiyo serikali ya nusu mkate akapewa foreign affair. Jamaa aliuza embassy ya Kenya ya China, pesa mfukoni. Alafu hadi viongozi wanataka kusema nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani wao hakuna wanaume wale Uluyani? Imefika wakati ukataa viongozi ambao wako na unyanyapaa na ujinga na ukumbavu ya kuiba mali wa Kenya. Kuna maskini Luhyaland kwa sababu Wetangula, Atwoli na Mudavadi. Hii serikali iliyoko walidanganywa kama kuku ambaye anarushiwa mahindi anaenda kuchinjwa, wakisema kwamba wanapewa 30% share ya serikali. Hakuna 30% ambao wamepewa, hazipo. Wakiambia maneno ya PS, manaibu ya mawaziri watapewa hela, watapewa nafasi, wakajiriwa pale, hazipo. Nonsense. Hakuna mtu Mluhya amepewa naibu ya mawaziri, hakuna. Au kazi mtu analeta girlfriend yake ndiye ajiri kama waziri, alafu anakuambia kwamba walio tuko kazi na mtu ameajiri girlfriend yake. Na Nakhumicha ametembea akienda kwa matanga amesema kwamba kama sio Wetangula angeajiriwa. Kwani Waluhya wote hakuna mtu amesoma? Na huyu ni mtu ukitafuta alisomea course gani? Hakuna hata course moja ambayo amesoma. Ati ni waziri wa afya katika Western Mluhya. Wajinga na wamechukuliwa wameletwa kwa serikali. Wale ambao wako na akili na msimamo hawezi kupewa serikali. Western Kenya, nataka kuambia hivi jamii wa Luhya. Wakati imefika tutoke kwa kumbafu ya Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Huwa Atwoli amefanya wafanyakazi wamekuwa slave, wamekuwa watumwa. Alafu anaendelea kusimama anaongea kuhusu mambo ya siasa. Wakati anafaa kutetea mfanyakazi, anaabudu serikali ambayo anakandamiza mfanyakazi. Sasa wafanyakazi wa Kenya wako na uchungu na Atwoli. Atwoli amesahau kazi yake ya kwamba badala ya kutetea mfanyakazi, mfanyakazi wa kifedha wa Kenya analipwa pesa jinsi rais anataka, anafanyiwa unyama na serikali jinsi serikali anataka, kwa sababu mtetezi wake kama Francis Atwoli wanalala kitanda kimoja na serikali. Hajali mfanyakazi, anajali tumbo lake kubwa na bileng nyororo. Si bora Ruto alimuita mtu wa manyororo, ni mtu wa manyororo, hana akili, nyororo mwingi na vitu ambavyo imeweka vidole vingi, lakini akili ya kusaidia mfanyakazi Atwoli hana. Imefika wakati Francis Atwoli ajua kwamba wakati wake kwa mambo ya kutetea wananchi atoke kwa mambo ya ajira. Katika koti imefika wakati Francis Atwoli afunge virago akanyage nje. Hatuwezi kuwa Waluhya wako kwa tabu. Mashini ya Mumias Company imefungwa kwa sababu siasa ya Atwoli na Mudavadi na Wetangula. Alafu anataka kulaumu Kidero. Kama Kidero ni mkazi, waende washike Kidero kama ndiye alikula Mumias. Atwoli, Mudavadi, Wetangula ndio chanzo Mumias kukufa. Na hizo ndio mambo unaona kwamba Luhyaland kuna maskini, ya kwamba sasa kama watu wanalima Trans Nzoia, watu wanafikiria kwamba sasa Waluhya wako na mali na wako maskini, barabara zipo. Na hao wangwana watatu ndio wanachukua mali ya Waluhya wote, wanatembea nayo hapa Nairobi, kuongeza wanawake, kuoa wanawake wadogo, wasichana ambao wanafaa kuoleka na watoto wao ndio wanaoa. Mali ya Mluhya ndio wanatembea nayo hapa Nairobi. Wakati Mluhya anakosa hata maendeleo, hakuna barabara sahihi kule Luhyaland kwa sababu Atwoli, Wetangula na Mudavadi. Imefika wakati taifa letu ya Kenya ni taifa letu, Si shamba ya kina Atwoli. Waluhya si shamba ya kina Atwoli. Ni nini Waluhya wako nayo kwa meza? Nothing at all. Uhuru Kenyatta amejaribu kuambia kwamba tulete kampuni ya madini.